Kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vimekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida sana, lakini kufanya mapenzi kinyume na maumbile ni moja kati ya vitu ambavyo ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu na hasa katika maisha ya mwanamke kuliko ya mwanaume. Ingawa kwa wote ni hatari sana kufanya hili tendo kutokana na kwamba pia kwanza ni tendo ambalo lijahalalishwa kabisa na ni maeneo ambayo yajatengenezwa kwa kufanyia hivyo. Je, utamjuaje mtu ambaye anajihusisha sana na hili tendo? Kwanza utaangalia ni moja kati ya watu ambao mkiwa katika stori za faragha, ni moja kati ya watu ambao wanapenda kuzungumzia swala hilo. Aidha anaweza kukwambia labda amesikia kwa marafiki zake wakisimulia kwamba hilo tendo ni moja kati ya vitendo ambavyo ni vizuri katika kufanya. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao watakuuliza sana, je, ukifanya hili tendo utajisikiaje na katika maisha yako ulishawahi kufanya tendo kama hilo? Ukiangalia mtu anakuuliza maswali kama hayo, ni moja kati ya ma-expert ambao huenda ili swala ni moja kati ya maswala ambalo wao wanaona ni swala la kawaida na wamezoea kufanya. Na watu walioathirika zaidi na ili tendo ni moja kati ya watu ambao wanaanzia miaka 20 mpaka 30. Ni watu ambao wanatumia sana hili tendo tofauti na watu waliovuka kipindi hicho. Ingawa pia mtu ukianza kufanya hili tendo inaweza kukupelekea kabisa ukaenda nalo mpaka uzee wako ukashindwa kujizuia kabisa na kutofanya, kwa sababu hili tendo ukianza kufanya linakuwa addicted. Manake ukibe addicted katika hili tendo unakuwa ni moja kati ya watu ambao hawajikuacha kabisa, na utaingia nalo kwenye ndoa, na unaweza kumshawishi mmoja kati ya watu ambao umeingia nao kwenye ndoa kufanya tendo hili. Na kama utashindwa kabisa kupata kwa mwanandoa wako, utajitahidi kutafuta mtu wa nje ambaye anaweza kukusaidia kufanya tendo hili. Lakini pia utakapoingia katika ndoa na ukakuta mwenzako anafanya tendo hili, wewe ni moja kati ya mabalozi ambao wanaweza kumsaidia huyu mtu akajitoa kabisa na akaacha kujihusisha katika kufanya tendo la ndoa kwa njia ya kinyume na maumbile. Kitu cha kufanya ni kwamba ukikuta mtu huyu au mpenzi wako anajihusisha na hili, kitu cha kwanza ni kuenda naye taratibu, wala sio haraka. Toa ushauri na toa elimu juu ya hili tendo, na kama itashindikana kabisa huyu kukuelewa, basi tafuta dokta ambaye anahusika na mambo ya saikolojia aweze kuwasaidia na aweze kuwatoa kabisa katika tendo hili, kwa sababu inaleta madhara makubwa na hasa kwa wanawake. Madhara yatokanayo na hili tendo kwa wanawake ni pamoja na kujikuta anashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Hili ni moja kati ya madhara ambayo ni makubwa sana katika hili tendo, na ni kitu ambacho kinasababisha wimbi kubwa la wanawake wa kisasa kupenda njia ya upasuaji wakati wa kuzaa tofauti na njia ya kawaida, aidha kwa kuona aibu au kwa kuogopa madhara ya hili tendo la ndoa. Lakini watu wengi hufanya tendo la ndoa kwa njia ya kinyume na maumbile bila hata wao kujua ni kwa nini wamejiingiza huko, na ukiuliza kwa undani zaidi unakuta maelezo yao hayana chanzo maalum cha kwamba yeye kwa nini anajihusisha na swala hili. Ukiangalia mtu kama huyu ni moja kati ya watu ambao wanahitaji elimu zaidi na kuwa disencourage kabisa, yani ya kuwakatisha tamaa ya kufanya tendo hili na kuwapa elimu zaidi ili wawe mabalozi wa watu wengine katika maisha ya mwanadamu ya kawaida. Ukiangalia kitu kingine ambacho mtu huyu utagundua anapenda kufanya tendo la ndoa, ukiwa katika sehemu au ukiwa faragha mko naye, katika kufanya tendo la ndoa, utakuta huyu ni moja kati ya watu ambao anakushawishi na anakufanyia staili ambazo utashawishika kufanya tendo hilo. Na hasa kwa wanawake inakuwa ni rahisi zaidi kumshawishi mwanaume aidha kujikuta amekosesha njia maalum ya kwenda kufanya tendo hilo la ndoa kwa njia ya kawaida, na akajikuta ameshampeleka kwenye njia ya ambayo si ya kawaida na yeye bila kujua, na kujikuta anafanyaga hilo tendo la ndoa bila kujua mpaka pale atakapogundua. Na kama ni mtu ambaye atakuwa naye ni moja kati ya watu ambao wanafanyaga hayo mambo, basi hatazungumzia hilo swala, ataliona la kawaida, lakini inabaki ni matatizo kwa huyu mwanamke aliyezoea kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Huyu mtu utamgundua pia kila mnapotaka kuanza kufanya mapenzi anatafuta vilainishi ambavyo huenda atajipaka maeneo yote na kujikuta sehemu zote zitakuwa laini bila wewe kujua, na unaweza kujikosesha katika sehemu ambayo ni salama na kujipeleka katika sehemu isiyo salama. Hilo ni moja kati ya vitu vya kuangalia sana katika tendo la ndoa kinyume na maumbile. Madhara ya tendo la ndoa kinyume na maumbile ni kama nilivyokuambia hapo awali kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kumpelekea huyu mtu akapata matatizo ni matatizo wakati wa kujifungua. Wakati wa kujifungua ni moja kati ya matatizo ambayo yanatokea sana na hili tendo la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Pia utajikuta ni mtu ambaye unashindwa kuzuia kabisa haja kubwa. Haja kubwa inapokuwa inatoka, inakuwa na mawasiliano makubwa kati ya misuli ambayo iko katika sehemu ya haja kubwa na ubongo. Ndio maana mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia haja kubwa pale ambapo hapastahili hiyo haja kubwa kutokea. Lakini unajikuta pale unaposogea karibu na choo, unajikuta asilimia kubwa ya akili yako inakuwa imejikita sana katika kufanya tendo hilo. Sasa je, kwa mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile na kujikuta ile misuli imekuwa loose, inakuwa ni vigumu sana kwa yeye kuzuia hili swala na kujikuta amejiingiza katika maeneo ambayo anashindwa kujizuia, na aidha kwa sehemu yoyote anaweza kufanya kitu cha ajabu, aidha kujinyea au kujikuta anashindwa kuzuia kabisa mishuzi. Nikupe kisa cha mwanamke mmoja ambaye anasema alikuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, lakini hakugundua kama mwanaume aliyenaye anafanya hivyo vitendo. Na pindi alipogundua ni pale alipojifungua na kukaa kwa muda mrefu akiwa hajiwezi kufanya mapenzi kwa njia ya kawaida. Basi mpenzi wake alitumia hiyo njia ili kumshawishi yeye kufanya mapenzi kwa njia isiyo kawaida. Na pindi alipomkatalia alijikuta ameingia kwenye mgogoro mkubwa na mpenzi wake, na kupelekea kwamba mpenzi wake hata akashindwa kutulia nyumbani na akawa ni mtu ambaye ni kisilani muda wote. Sasa ili kunusuru ndoa, huyo mama alijikuta akifanya mapenzi kinyume na maumbile, na baada ya kipindi fulani alijikuta amejinyea mbele ya watu na akaachika kabisa na mpenzi wake na mume wake kutokana na kumpa aibu ambayo baadaye mwanaume alimbadilikia na kusema huenda alikuwa anachepuka na kufanya hilo tendo bila mwanaume wake kujua, na ndio maana mwisho wa siku amepata hayo matatizo. Na hiyo ilitokea ili mwanaume tu alinde heshima yake kwa watu wengine, kuogopa atachekwa kutokana na mpenzi wake kujikuta anafanya hilo tendo.
Madhara mengine ya hili tendo ni kuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Msongo mkubwa wa mawazo unatokea pale mtu anapojikuta amepata madhara na anashindwa ni jinsi gani atatatua hayo madhara aliyopata kwa kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukupelekea mpaka ukaja kuwa mzee ukawa unajuta na majuto makubwa sana, lakini ukashindwa jinsi ya kutatua hili swala, na pia ukawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaumia sana na hili swala. Na hili swala limekuwa ni moja kati ya chronic kwa watu wenye miaka 20 mpaka 30, na wengine wanaingia nalo hadi kwenye ndoa. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinapelekea watu wengi kujikuta wanakosa raha ya maisha na pale wanapogundua tayari ameshaingia kwenye matatizo. Kitu kingine ambacho ni tatizo, unapata bawasiri. Bawasiri ni moja kati ya magonjwa ambayo pia yanasababishwa na hili tendo la ndoa kinyume na maumbile, na hasa kwa wanawake na hata wanaume wanaofanya mapenzi ya jinsia moja hujikuta wanapata matatizo kama haya haya ambayo yanapatikana kwa wanawake. Tofauti yake ni kipindi cha kuzaa tu, kwamba wenyewe hawahusiki kabisa katika hilo. Lakini kwa mwanaume pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinampelekea mwanaume kupata UTI, kwa sababu bakteria wanaopatikana katika njia ya haja kubwa wanaweza kuingia katika njia yake ya mkojo na kusababisha UTI na kupelekea huyu mtu akapata matatizo ya figo kabisa. Kwa nini watu wengi wanapenda kufanya hili tendo la ndoa? Hakuna sababu maalum ambayo watu wanapenda kufanya hili tendo la ndoa kinyume na maumbile, ingawa ni mambo tu ya kisasa na kujikuta kwamba hili jambo ni fashion kwa siku hizi. Na wengine unakuta kwa mfano kwa wanawake ni unaweza kukuta ni moja kati ya maeneo ambayo anapata hisia kubwa ya kufanya mapenzi pindi anapokuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile, kwa sababu tu kwamba wanawake wana sehemu nyingi sana za kumfanya apate hisia kubwa ya kufanya mapenzi. Sasa wengine hufanya mapenzi kwa kinyume na maumbile kwa sababu akiguswa maeneo hayo hupata hisia kubwa ya kufanya mapenzi, na kama unavyojua misuli mingi ya iliyopo katika njia kubwa na misuli ambayo ipo katika njia ya uzazi wa mwanamke imekaribiana, kwa hiyo inaweza kumpelekea mwanamke akapata hisia kubwa kama vile unavyomfanyia mapenzi kwa njia ya kawaida. Lakini kwa wanaume ni moja kati ya vitu ambavyo huenda mwanaume huyu akiwa anafanya mapenzi kwa njia ya kawaida anaona haridhiki kabisa na anashindwa kufika mshindo. Basi kitu ambacho kinafanya yeye apate hiyo hamu ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile, na kama atafanya mara moja mara mbili, basi itakuwa ni moja kwa moja atashindwa kabisa kujizuia, atakuwa tu kama mtu mwingine anayetumia madawa ya kulevya anapoanza, au anayetumia pombe anapoanza, basi hushindwa kujikwamua kwa sababu tu anashindwa kupata elimu ambayo inaweza kumsaidia. Sasa utamsaidiaje huyu mtu? Mpe elimu na mweleze kuhusu madhara ya hili jambo kiundani zaidi akuelewe. Pia kama itashindikana, mtafute mtaalamu wa afya ya akili au saikolojia ili aweze kuwasaidia na kuweza kuwatoa kabisa katika hili, kwa sababu linaweza kusababisha mpenzi akaachana na mpenzi wake kwa ajili ya hili swala au ndoa kabisa kuvunjika. Na kama ni mme wako au mke wako amezoea hili swala, usiwe na haraka naye, bali nenda naye taratibu, mwelimishe, na pindi atakapokuwa anahitaji, jaribu kumfanya asihitaji kabisa na aone ni jambo ambalo ni jambo la ajabu. Ikishindikana kabisa, wafate viongozi wa dini na uweze kujadili nao kwa kina, wanakusaidia kwa hili. Na pindi utakapoona jambo hili limekuwa linakusumbua katika maisha yako na kukosesha raha, jaribu kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza kukufanya upate raha na usilifikirie swala hili pindi pale utakapokuwa ushapata madhara yake. Nimekuandalia makala hii ili kuweza kukupa ufafanuzi na kukupa elimu kuhusiana na kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Kama hujasubscribe, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele na uendelee kufuatilia makala tofauti tofauti katika channel yetu. Asante.